Ukiijua kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Qur'ani inasema kulu haki warau kana mula.
BMG pamoja daima.
Wachimbaji wa madini wa Tanzania, la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wana sifa zinazofanana. Kwanza, wangependa kuchimba mahali popote bila kusumbuliwa na mtu. La pili, wangependa kuchimba wasilipe chochote bila kusumbuliwa na mtu. Yaani akipata dhahabu ajijue mwenyewe. Tena wachimbaji hawa ukiwaambia kuna soko hapo, ndio kwanza wanaanza kupakwepa hapo sokoni kutafuta mahali pengine. Hata ungewaambia usilipe chochote, tuletee tu dhahabu yako tuione, tuipige picha tukurudishie, ataificha bado. Nimekuja kuambia waliodhani wataendelea kutorosha madini, waliodhani wanaweza kutoboa kwa kutorosha dhahabu zilipendwa, siku zao zimehesabika sana. Chunya tumekamata watu 52, 8 wamekimbilia Simiyu, nina majina yao, na baada ya hapa hamtawaona. Saa ya unyakuo itakuwa imefika, tutakuwa nao mahali fulani tunafanya kazi. Nataka niwaambieni, na hili sitaki tucheke. Serikali imewapa fursa ya kuchimba, ni lazima mchimbe kwa uaminifu, mlipe kodi, serikali ipate fedha za kuwahudumia Watanzania. Hatuna baba nje ya nchi, hatuna shangazi nje ya nchi atatuletea fedha. Kwa fedha zetu tulizonazo tutajiletea maendeleo. Watoto wetu wanahitaji wawe na shule nzuri, wakae mahali pazuri wasome. Tupate wataalamu wa kurusha ndege, wa kujenga barabara. Tunataka taifa hili liwe na barabara za lami, usafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mtukura kwa lami. Tunataka ndege ziongezeke. Tunataka watu wakienda hospitali wakute madawa yapo, fedha zimetokana na madini kwa sababu Mungu alitupa madini haya. Tunataka wakina mama wakienda kujifungua wajifungue mahali salama, mahali ambako kuna daktari. Tena wakati wanajifungua daktari awashe taa, umeme uonekane, na akano karibu haraka byare karibu na umeme. Hatuwezi kufanya muujiza zaidi ya kusimamia dhahabu hii tunayoipata hapa. Nimekuja kuambieni wale wanaotorosha, na utoroshaji mkubwa hauko kwenye erosion. Utoroshaji mkubwa hauko kwenye migodi mikubwa. Utoroshaji mkubwa uko kwenye dhahabu ya mercury. Wakati wanakamua dhahabu ya mercury, mnauziana chini ya miti. Tuna watu tumewaweka hapa, wako leo ni wiki ya pili. Tuna orodha ya watu wote mlionunua dhahabu nje ya soko. Wala usihangaike kusema lolote, wewe tulia, tutakuletea gari na usafiri, tutakupeleka mahali utapumzika, lakini tunachotaka lazima tusimamiane, lazima tuheshimiane. Hatuwezi kuondoa kaburu mweupe tukaleta kaburu mweusi. Hivi serikali imewanyima nini wachimbaji wa Tanzania? Wachimbaji wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walienda kwa Rais Magufuli wakamwambia, Mheshimiwa Rais, sisi tunatorosha madini kwa sababu kadhaa. Ya kwanza, hatuna maeneo ya kuchimba. Rais Magufuli akanielekeza nifute maeneo ya watu. Mimi nimefuta maeneo ya watu, wengine wamenichukia, hawapendi, wakisikia nimedondoka hapa wanakunywa supu. Nimefuta maeneo yenu kwa ajili yenu, kwa maelekezo ya rais anayewapenda. Akasema hawa watu mnawakamata kwa kutorosha madini, hawana mahali pa kuuza, tengenezeni masoko. Tukajenga masoko nchi nzima, zaidi ya masoko 30. Tukajua kwamba soko liko Bariadi, hapa ni mbali, mtu kutoka na dhahabu huku kwenda Bariadi mbali. Tukaongea tutengeneze kituo kidogo cha watu kununua, mabroka waje wanunue kwenye mfumo rasmi. Tena kulikuwa na kodi za maudhi, 25% ilikuwa kodi ya maudhi, 18% samani ilikuwa kodi ya maudhi, 5% ilikuwa kodi ya maudhi. Mheshimiwa Rais Dar es Salaam akawaita wachimbaji wote, akasema haya makodi yote yafuteni, wachimbaji wabakize kodi ndogo. Katika ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, nchi inayotoza kodi kidogo kwenye sekta ya madini, nchi ya Tanzania, kwenye nchi tatu sisi tumo. Rais amefuta kodi, mpate unafunyie, mlipe kodi, muendeleze maisha yenu. Wanatokea watu wanatorosha madini tena bila aibu, na mmezipa majina. Dhahabu isiyopewa kodi mnasema nanunua makavu. Kule Chunya wana majina matatu, kuna nyeupe, kuna Richmond na nyekundu. Hayo majina mmepeana. Nyeupe ni ile iliyolipiwa kodi za serikali. Richmond ni ile ambayo Imelipiwa kidogo, nyingine zimefichwa. Nyekundu ni ile ambayo hailipiwi kodi ya aina yoyote. Na wale wanane waliotoka Chunya wakaja hapa, wale ni mabingwa wa kununua nyekundu. Na waambieni, mwage kabisa mke wako, mwage kabisa. Kama unajua uliwahi kununua dhahabu mahali popote Tanzania nje ya mfumo wa soko, piga simu leo, mwambie mama, saa ya unyakuo imefika, tutaonana nikirudi salama. Nataka tuheshimiane kwenye eneo hili. Wakati tunasimamiana, tusimamiane kwa haki. Haiwezekani watu waendelee kutorosha madini na wewe upo waziri wa madini unashangaa. Rais anatuapisha pale, mzee wa watu anasema madini yanatoroshwa waziri. Mimi sitaki niwe wa mfano wa kuruhusu utoroshaji unatokea. Niwaombe tusimamiane wote. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetoa maelekezo kupitia maafisa madini. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji, mialo yote iliyoko hapa lazima isajiliwe, ipewe namba, na kila mwalo kutakuwa na uongozi. Ikikamuliwa dhahabu ya mercury pale kuwe na register, daftari liandike Masunga Maduhu amekamua dhahabu gramu 23. Kwenye hilo daftari kutaonyesha kolamu unapeleka wapi. Utasema napeleka kwenye soko la Dutwa. Tukifika kwenye soko la Dutwa tumkute Masunga Maduhu aliuza hizo gramu. Na tukikuta kuna dhahabu imepotea tukamkamata mtu mahali fulani, tutarudi kwa mwenye mwalo. Mwenye mwalo tutaangalia hii dhahabu ilitorokea wapi, na yeye tutashughulika naye. Ninataka tuambiane ukweli, mambo ya kurembana yamepitwa na wakati, tusimamiane vizuri. Kazi ya ulinzi wa rasilimali sio ya waziri wa madini peke yake, wala sio kazi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya peke yake. Kazi ya kulinda madini ni ya kwetu wote. Lazima tulindane, lazima tusimamiane, lazima tuheshimiane. Ukimwona mtu anatorosha madini ikuume, uone kama anataka kukuibia mke wako, hangaika, tafuta namna ya kutoa taarifa. Lengo letu tunataka tulete watu, na tulikuwa tumefika pazuri wa Tanzania. Tanzania tulikuwa tumefika mahali watu wanaleta madini kutoka nje ya nchi wanakuja kuuza kwetu. Nimeona watu kutoka Kongo wanaleta dhahabu hapa. Nimeona watu kutoka Msumbiji wanaleta dhahabu hapa. Nimeona kila kona ya dunia wanataka kuleta, kwa sababu tuna mifumo iliyo rafiki. Ninachokataa, akitokea mtu yoyote anakuomba hela kwenye biashara yako ya madini, mwambie na wewe chimba, bila kujali cheo chake. Yaani wewe umenyeke kuanzia asubuhi hadi jioni, nguo yako haijajulikana ni nyeupe au nyekundu, alafu kuna mwanaume mwingine amekaa juu ya shimo na kitambi chake anasubiri hela. Hapana. Awe na cheo cha namna yoyote, awe ni waziri, awe ni wa cheo cha namna yoyote, mambo ya kuombana rushwa kwenye sekta ya madini hiyo zilipendwa. Ninataka kila mtu chukua dhahabu yako peleka sokoni. Na faida ya kupeleka sokoni kubwa, utapata bei halisi. Hauwezi kuchekerwa, bei elekezi utaikuta hapo. Nimeenda Chunya, nimekuta wafanyabiashara wananunua dhahabu bila aibu kwa wachimbaji wadogo, eti gramu moja wananunua mpaka 50,000. Hiyo biashara ipo. Ukipeleka kwenye soko utakuta kuna bei elekezi. Hakuna mtu atakununulia kwa bei ya chini, utanunuliwa kwa bei halisi, bei ya soko ambayo ipo kwa wakati ule. Sasa nimeeleza hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wachimbaji hawapendi kusimamiwa. Wachimbaji hawapendi nini? Kusimamiwa. Na hii sio rashi ya kwanza Tanzania. Rashi zilizopo nchi nzima ziko zaidi ya 42. Wachimbaji kote waliko kazi yao migogoro. Na migogoro hiyo mlivyo watu washangaza, humo kwenye migogoro yenu mnagombana wenyewe, mtahangaika na kumwingiza kiongozi mwingine. Mtaingizamo diwani, mtaingizamo mkuu wa wilaya, mtaingizamo, mtaenda mnaingiza watu mpaka mtawamaliza, mtamuingizamo na waziri hata kama hajawahi kufika hapo. Migogoro hii lazima ifike mwisho. Lazima tusimamiane. Na mimi siko hapa kwa ajili ya kupendwa. Ningekuwa nafanya biashara ya kupendwa, ningefanya biashara ya kuuza ice cream. Sikuja hapa kuuza ice cream.
Nimekuja kuambia ukweli, na waambieni ukweli huu, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Ukiijua kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Qur'ani inasema kulu haki warau kana mula. Haya maneno nayo kwambia, hata kuja mtu mwingine kukwambia tofauti na haya. Lazima tusimamiane. Wale mnaodhani vimeseji mnavyoandika umejirusha na kabando kako ka 500 ukadhani kanaweza kuibadilishia serikali mfumo wake wa kusimamia, unapoteza muda, unachoma mahindi kwa tochi. Serikali inachotaka kukitokea rashi maeneo kama haya lazima yarasimishwe. Hatutaki rashi inayokaa muda mrefu. Rashi ni chanzo kikubwa cha upotevu wa mapato ya serikali. Na rashi tumezitengeneza kwa sababu moja, watu wamekuwa wakivamia maeneo. Ngoja niwaambie, watu hamjui. Hapa mimi nikiwa naibu waziri, sitaki kutaja, kuna watu walikuja Dodoma wanataka kuvamia leseni ya mtu, wakaniambia sisi tunataka tuvamie leseni ya mtu, tumeshaongea na wenye mashamba. Nikawaambia mimi sio waziri wa kukuruhusu kwenda kuvamia. Toka mwaka 2018 kuna watu walikuwa wanahangaika kuchimba. Baadaye tukasema hapana, haya maeneo tuyatenge, tuwape wachimbaji wadogo wachimbe. Sasa migogoro imezidi Bariadi, migogoro imezidi. Kuna maeneo nilikuwa nayajua ya Tanzania hapa yana migogoro, wala Simiyu ilikuwa haitajwi. Mmeenda mbali zaidi, mmeanza kubaguana. Mnasema eti lazima wawe wazawa wa Bariadi ndio wachimbe mahali fulani. Hii Tanzania ni yetu wote, na tukisema hivyo atakayeumia ni mtoto wa Bariadi.
BMG pamoja daima.